Siku chache zilizopita tulimuona Amber Lulu amechora tattoo ya Fred Vunjabei katika mkono wake akiwa ameandika jina la Fred Vunjabei katika mkono wake wa kulia. Kila mtu akawa anazungumza lake, pengine labda kuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea kati ya Fred Vunjabei na Amber Lulu, lakini pia wengine walionekana kumbeza kwa kile ambacho Amber Lulu amekifanya. Watu wengi wakawa wamebaki na question marks wakijiuliza kwamba hii inakuwaje, na wengine wakawa wanahisi labda ni mahusiano ya kimapenzi ndio ambayo yalikuwa akiendelea katika wawili hao. Lakini baadaye tukaja tukaziona posti kwao wameandikana kaka na dada na nini vitu kama hivyo. So kwa issue ya mtu kuchora tattoo it means unamuelewa, unamkubali, unampenda, si ndio? Sasa tunaye mshikaji wetu ambaye amejipiga tattoo za WCB mwili mzima huku akidai kwamba anamkubali sana Diamond. Kijana aliyechora tattoo za WCB amezungumza na kuomba uongozi wa WCB kumwombea msamaha kwa mama yake kwa sababu zile tattoo zimempelekea kukosa maelewano baina yake yeye na familia yake, hususan mama yake. Mpaka dakika hii hawana mawasiliano yoyote na hawazungumzi, yani kama vile bi mkubwa amemkalia kimya hivi kwa sababu ya zile tattoo kujichora mwili mzima. And of course amejichora mwili mzima tattoo za WCB na sehemu zingine akiwa amejiandika Diamond Platnumz. Hii inamaanisha mahaba, mapenzi kwa yule ambaye unamkubali, si ndio? Lakini sasa kwa upande mwingine kwake imekuwa kama vile hivi sio poa, imemsababishia kutokuwa na maelewano na mama yake mzazi.
Yaani Diamond ni mtu ambaye namkubali sana kiukweli, namkubali sana Diamond. Yaani sijui nisemeje, yani niambie chochote kuhusu Diamond. Kwa upande wa familia najutia, ila kwa mapenzi yangu mimi ninavyomkubali Diamond wala sioni hasara. Tattoo za kwanza ndo nilikutana naye hizi hapa. Maana ila nilikuwa niko mdogo sana. Alinipaga hela milioni 1. Nikaendaga nikafungua ofisi, nilipofungua ofisi biashara ilikuwa vizuri, alafu nilikuwa sina uzoefu, ikawa imepotea. Umeona, mimi nachokihitaji tu kwamba kama viongozi wa Wasafi nini atakuja ongea na familia yangu ili mambo yakae sawa, nitashukuru sana. Kwa sababu mimi mama yangu vile vile siongei naye sasa hivi, afu anaumwa. Umeona, kwa hiyo mambo mengi tu yameingiliana, kwa sababu mimi sasa hivi sielewi anafanyaje.
Oh yeah, so tusubiri tuone, huenda hiki kilio kikamfikia Diamond Platnumz alafu akamuombea msamaha. Je, mama ataukubali huo msamaha au inakuwaje? Kwa taarifa zote usiache kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.